Waraka kwa Waebrania sura ya 11, neno la Bwana linasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa maana hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vile vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa na haki, na Mungu akizishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaonja mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa ya kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana kila mwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa imani Nuhu akiishwa kuonwa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa ajili ya alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Safari ya imani. Baba yetu na Mungu wetu, katika nyakati za msimu wa makambi, sisi ni wasafiri katika dunia hii, na safari yetu ni safari ya imani. Nena nasi, nena nasi katika kambi hili, katika jina la Kristo Yesu, amen. Sura ya kitabu cha waraka wa Waebrania sura ya 11 inaeleza mambo makubwa ya imani, safari ya imani. Kila Mkristo yuko safarini. Safari yetu ni ya kuelekea mbinguni, na hatuna mji unaodumu hapa. Maisha haya siyo ya kudumu. Tumo safarini, tunakwenda katika safari. Na ili ujue ya kwamba hatuna jambo linalodumu. Maisha haya hayadumu. Maisha haya ni ya muda. Kila kitu ni cha muda. Fasheni ni za muda, majengo ni ya muda, kila kitu ni cha muda. Nguo tunazovaa ni za muda, viatu tunavyovaa ni vya muda, simu tunazotumia ni za muda, maisha yenyewe ni ya muda. Leo ulikuwa mzee, kesho ni kijana, kesho kutwa ni mzee kabisa. Ulikuwa mtoto, unazeeka, na namna unavyozeeka hata wewe mwenyewe unaona unazeeka, na unavyozeeka ni kama utazuiliwa. Unajua kinachokuja baadaye. Maisha ni ya muda. Ila habari njema ni hii, tunaye Mungu wa milele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunaye Mungu wa milele, kwamba yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Mambo haya yote yanapokwisha, kila kitu kinapopita, dunia inapopita na mambo yake yanapopita, sikia rafiki, ninachokuambia ni kwamba Yesu yeye hapiti. Biblia inatuambia Yesu ni yule yule jana, leo, kesho na hata milele. Na huyo ndiye mkombozi na mwokozi wangu. Huyo ndiye tunayemtumaini katika safari ya imani. Kwanza Paulo anatuandikia akisema imani ni kuwa na hakika. Imani ni kuwa na hakika. Rafiki yangu, asubuhi ya leo, je, unao hakika? Je, una hakika ya ukombozi wako? Je, una hakika? Kuna mambo lazima uwe na hakika nayo. Yako mambo lazima katika maisha ya Mkristo na safari yako ya imani Ni lazima uwe na hakika. Jambo la kwanza la kuwa na hakika nalo ni kuwa na hakika ya kwamba Mungu yupo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Katika safari yako ya imani lazima uwe na hakika. Uwe na hakika. Mambo muhimu ya kuwa na hakika nayo, rafiki yangu, uhakika huu hautoki kwa mchungaji, hautoki kwa mzee wa kanisa, hautoki kwa wanakwaya. Ni imani. Uwe na hakika ya kwamba Mungu yupo. Na katika kambi hili mimi ninakuambia Mungu yupo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Uwe na hakika Mungu yupo. Daudi anaandika kule, anasema mpumbavu amesema moyoni mwake hamna Mungu. Lakini sisi leo tumekusanyika katika makambi haya tukiwa na hakika ya kwamba yuko Mungu. Yuko Mungu mbinguni. Uwe na hakika. Mambo makubwa ya msingi ya kuhakikisha Mungu yupo. Danieli, katika sura ya pili ya kitabu cha Danieli. Danieli, siku moja mfalme ameota ndoto na akahitaji ndoto na tafsiri yake. Akahitaji ndoto na tafsiri yake. Sasa wakati Danieli ameitwa na mfalme amekasirika, anasema nielezwe ndoto na tafsiri yake. Waganga wakasema huyu mfalme anataka vitu ambavyo haviwezekani. Unajua kuna watu wanataka vitu visivyowezekana. Lakini Danieli akaitwa. Danieli akapata fursa. Danieli akamwambia mfalme, sura ya pili, soma pale kwa wakati wako. Danieli anamwambia, sikiliza mfalme, ndoto hii hakuna wenye hekima wala waganga wala sijui wasihiri wala wanajimu wanaoweza kukwambia habari ya ndoto hii, ila Danieli nampenda, anamwambia Nebukadneza, lakini yuko Mungu mbinguni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Uwe na hakika ya kwamba Mungu yupo. Imani ni kuwa na hakika. Mambo ya hakika katika safari ya imani. Jambo la kwanza, Mungu yupo. Na mimi nakuhakikishia katika jina la Yesu leo, Mungu yupo. Danieli anamwambia mfalme, yuko Mungu mbinguni anayefunua siri, anayefumbua mafumbo. Mungu yupo. Rafiki, yawezekana unaugua, yawezekana umekata tamaa, mambo yamekuwa magumu. Mungu yupo. Yuko Mungu mbinguni. Yawezekana mambo yako hayaendi sawa sawa, watu wamekukejeli, watu wamekudhihaki, watu wamekusimanga, watu wamekuteta, watu wamekufanyia dhihaka, watu wamekufanyia kila namna ya ufedhuli. Sikiliza, katika kambi hili ninakwambia Mungu yupo. Usishawishike vinginevyo, yuko Mungu. Hilo ni jambo la kwanza la kuwa na hakika nalo. Jambo la pili la kuwa na hakika nalo ni uhakika wa wokovu wako. Lazima uwe na hakika ya kuokolewa, uwe na hakika ya wokovu. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Uwe na hakika ya kwamba umekombolewa. Nimekombolewa na Yesu na sasa ninafurahi kwa bei ya mauti yake. Mimi Jonas Singo ni mtoto wake. Uwe na hakika ya wokovu, uwe na hakika ya ukombozi wako. Yakobo akaandika, tumenunuliwa sio kwa vitu vinavyoharibika, kwa dhahabu ama fedha, bali kwa damu ya Yesu Kristo. Mwimbaji, unapoimba hapa, imba kama mtu mwenye hakika ya kuokolewa.
Msoma mafungu, unaposoma mafungu, soma mafungu kama mtu mwenye hakika ya kwamba umekombolewa. Katika mambo yako ya maisha ya kiroho, katika safari yako ya imani, uwe na hakika ya kwamba Yesu alilipa bei. Ninawiwa naye. Dhambi ilitia waa, lakini yeye aliondoa. Uwe na hakika. Kambi hili na lituhakikishie wokovu wetu, na lituhakikishie ya kwamba Bwana ametukomboa, na lituhakikishie ya kwamba Bwana ametutendea. Uwe na hakika. Haya ni mambo muhimu katika safari ya imani, ya kwamba uwe nayo, uwe na hakika ya kwamba Mungu yupo, uwe na hakika ya kwamba umekombolewa, uwe na hakika ya kwamba umekombolewa na damu ya Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Moja ya maswali ambayo watu wengi walioko kwenye imani wana mashaka wanapoulizwa umeokoka, hasa Waadventista wa Sabato, umeokoka? Oh, najua ninatunza amri 10 za Mungu, ninatunza Sabato. Swali, umeokoka? Umeokoka? Ah, unajua ninamsubiri Yesu atakapokuja mara ya pili. Umeokoka? Uwe na hakika kwamba umeokolewa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Uwe na hakika, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asifanye nini? Bali awe na uzima wa nini? Umeokoka rafiki, umeokolewa rafiki, umekombolewa rafiki, Bwana amekuokoa. Uwe na hakika. Jamani, Bwana asifiwe. Hiyo ni hakika ya pili, hakika ya wokovu. Na ukiwa na hakika umeokolewa, sura yako itabadilika, namna unavyoongea utabadilika, namna unavyosema utabadilika. Ukiwa na hakika ya kwamba umeokolewa, hata pozi lako, pose, namna unavyo pose. Unajua zamani ile kabla hizi simu hazijakuja zenye kamera, zile zamani wakati tunapigwa picha na Yashika, kamera za Yashika, hadi watu waende Kigoma mjini wasafishe watuletee picha, au waende Mwanza. Ilikuwa kwanza ilikuwa upigi picha mpaka ukaoge. Alafu wapiga picha wote ilikuwa lazima uwe na baskeli. Alafu mkanda ukiungua na picha zimefanya nini? Zimeungua. Na kulikuwa na mapozi maalum ya kupiga picha enzi zile. Sio siku hizi watu wanapigwa pigwa picha, unajua picha imekosa thamani. Zama zile mpaka ukaoge uchane, alafu ujiandae. Alafu unakuta mtu ameshika kiuno. Ilikuwa ndio pozi maridadi enzi hizo. Wadada lazima ushike kiuno ndio upigwe picha. Au wengine wanachuchumaa kidogo. Unajidai kwamba unajizima data kwamba hayo mapozi hukuyapiga. Yani unajidai kwamba yani unajidai hapo kwamba hayo mapozi hukuyafanya, au unachukua hata chupa ya soda tupu unaishika hivi kama yaani bwana maisha yale bwana. Sikiliza, ukiwa na hakika ya kuokolewa, hata namna unavyopozi utapozi kama mtu aliyekombolewa. Nazungumza habari ya uhakika wa wokovu wako. Lazima uwe na hakika katika kambi hili. Kama una mashaka ya wokovu wako, mwambie Bwana, thibitisha wokovu katika moyo wangu. Thibitisha maisha yako, wokovu katika maisha yangu. Thibitisha. Safari ya imani ni kuwa na hakika ya kwamba Mungu yupo, ni kuwa na hakika ya kwamba umekombolewa. Jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu, safari ya imani. Imani ni kuwa na hakika ya kwamba umejawa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Jamani, Roho Mtakatifu. Jamani, Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu. Yaani sikiliza, uwe na hakika. Nimekuambia jambo la kwanza, uwe na hakika ya kwamba Mungu yupo. Uwe na hakika umekombolewa. Uwe na hakika ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya. Roho Mtakatifu. Tena katika kipindi hiki cha mwisho Bwana atashusha Roho kuliko alivyoshuka kipindi cha Pentecost. Na ninamuomba Bwana wakati Roho wake anashuka mahali mahali, Kasulu ishukiwe na Roho Mtakatifu. Kambi hili liwe kambi lililojazwa na Roho Mtakatifu. Unajua hatujapata uzoefu wa power ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Laiti kanisa lingali jazwa na yule Roho wa Pentecost, nataka kuambia hakuna kazi tu ambayo tungeshindwa kuifanya. Roho Mtakatifu. Yesu akawaambia wanafunzi katika kitabu kile cha Matendo sura ya 1 na mstari ule wa 8, anasema nanyi mtapokea Roho akiisha kuajilia, mtapokea nguvu, nanyi mtapokea nguvu. Matendo 1:8, nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya. Power, tutapokea power, nguvu. Rafiki zangu waimbaji, mkipokea Roho Mtakatifu, mkipokea Roho Mtakatifu wagonjwa watapona. Yaani mkiimba tu hapa wagonjwa wanapona katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu. Power ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akija, mambo yetu na shughuli zetu. Unajua mara nyingine tunafikiri Roho Mtakatifu anashughulika tu na mambo ya imani, anashughulika tu na mambo ya kanisa, anashughulika tu na mambo ya kiroho. Ngoja nikwambie kitu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu anashughulika hata na biashara zetu, anashughulika na kazi zetu, anashughulika na watoto wetu, anashughulika na familia zetu, anashughulika. Nataka kuambia wewe mama, mwambie Bwana, ndoa yangu na ijazwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akijaa ni nguvu ya pekee hiyo wewe. Roho Mtakatifu akijaa, uliza mitume walipojawa na Roho Mtakatifu, pesa zilifurika kanisani, washirika walijawa na fedha, mahela. Haleluya. Au nyie Kasulu hamtaki hela nini? Jamani, Bwana na atujaze Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu akijaa, hela nazo zinakuja. Achana na Roho Mtakatifu. Hiyo ni power. Mitume walivyojawa na Roho Mtakatifu, viwete walitembea, miujiza ilikwenda. Leo kanisa linakosa miujiza kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu. Matendo makuu ya Bwana yanakosekana kwa sababu hakuna Roho Mtakatifu. Maajabu, ishara hazitokei kwa sababu hakuna Roho Mtakatifu. Laiti kama kanisa lingalipokea Roho Mtakatifu, hakuna muujiza ambao ungeacha kutokea. Wafu wangefufuka. Na nataka kuambia, Roho akija na wafu watafufuliwa. Maisha yaliyopinda, maisha yaliyoharibika yatatengenezwa upya. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akija, biashara iliyokuwa inalegalega itasimama, kwa sababu hiyo biashara ina kazi takatifu kwa Bwana. Jamani, jina la Bwana litukuzwe. Uwe na hakika ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Katika kipindi cha mitume, kanisa lilipojazwa na Roho Mtakatifu, wagonjwa walikuwa wanatandazwa na kivuli cha Petro kikipitia tu wagonjwa, wakipitia tu wagonjwa, pa, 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 pa. Wagonjwa wanapona, wagonjwa wanapona. Wakina Dorcas waliokufa wakafufuka. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Katika kipindi hiki cha mwisho, tuwe na hakika. Uwe ni mchungaji, uwe ni mzee wa kanisa, uwe ni mwimbaji, uwe fundi mitambo, uwe unayenisikiliza kutoka mbali, uwe unanisikiliza kutokea hapa, Bwana na akujaze Roho Mtakatifu. Yako mambo mengine utaacha kufanya kwa sababu Roho Bwana atasema na ndani yako, atasema nawe ndani yako. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Mitume walizuiliwa kwenda hata safari kwa sababu Roho aliwakataza.
Ziko ajali utaziepuka kwa sababu Roho Mtakatifu atasema ndani yako. Yako mambo ambayo hutafanya kwa sababu Roho Mtakatifu atasema ndani yako. Bwana na atujaze Roho wake katika juma hili, tuwe na hakika ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Hakika ya ngapi? Wale wanaoandika, hakika ya ngapi? Hakika ya nne. Imani ni kuwa na hakika. Sio tu kwamba kuwa na hakika ya kwamba Mungu yupo. Sio kuwa na hakika tu ya kwamba, sio tu kuwa na hakika ya kwamba wokovu ni wako. Sio tu kuwa na hakika ya kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu. Jambo la nne, imani ni kuwa na hakika ya kwamba Yesu anarudi tena. Ninarudia, imani ni kuwa na hakika ya kwamba Yesu anarudi tena. Yaani ukiwa na imani lazima ujue ya kwamba mfalme anakuja. Mfalme anakuja. Imani ni kuwa na hakika ya maneno aliyosema Yesu katika kitabu cha Yohana 14 fungu la kwanza pale, maneno aliyoyasema akasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, kwa maana ninakwenda kuandalia mahali, na nikienda kuandalia mahali nitarudi tena niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo na ninyi muwepo. Uhakika ya kwamba Yesu atarudi. Ngoja nikwambie kitu. Wakati ulimwengu wote na ulimwengu mkubwa wa Kikristo, wakati wanaongea maisha ya hapa, wanaongea maendeleo ya dunia hii, wanaendelea. Sio vibaya kuongelea maendeleo ya dunia hii, hata hapa tutayaongea. Sio vibaya kutafuta maisha ya dunia hii, sio vibaya kutafuta utajiri wa dunia hii, sio vibaya kujenga majumba, sio vibaya kutafuta magari, sio vibaya kutafuta elimu, lakini tafuta vyote hivyo ukijua hatuna mji udumuo. Yesu anakuja kutupeleka katika mji unaodumu. Uwe na hakika ya kwamba Yesu anarudi tena. Uwe na hakika ya kwamba Yesu anarejea. Uwe na hakika ya kwamba alichosema atakuja kukitimiza. Imani ni kuwa na hakika ya kwamba Yesu anakuja. Ni kuwa na hakika ya dalili zinavyoonekana, dalili zinavyoonekana, dalili zinavyotuangalia, dalili zinavyoonekana zinatuambia mfalme wetu atuita tukae karamuni mwake. Inatuambia ya kwamba mfalme yu mlangoni, ndiye aliyetufia, mara wote wampendao atawakusanya. Mfalme wetu atuita. Biblia inatuambia uhakika ya kwamba Yesu anarudi. Na kuja nikwambie kitu. Paulo anasema hivi, kuja kwa Yesu ni tumaini lenye baraka, ambalo huu wa kuharibika utakapovaa kutoharibika. Tumaini lenye baraka. Wakati ulimwengu hauna matumaini, oh, Yesu anarejea tena. Wakati wanadamu wanaambiwa ya kwamba tutajenga barabara, Yesu anakuja kutuchukua tukatembee kwenye barabara za dhahabu. Imani ni kuwa na hakika ya kwamba Yesu anarudi tena. Munaelewa ya kwamba maisha haya, leo utapona, kesho utaugua, kesho utakuwa hivi, kesho itakuwa hivi. Hakuna uhakika wa kesho. Maisha haya hayana hakika. Hakika ni moja tu, ya kwamba Yesu anarejea. Uwe na imani hii. Imani hii na ikuwekee uhakika moyoni. Ukuwekee uhakika moyoni. Uwe mwanamwali mwenye busara. Uwe Mkristo mwenye imani ya hakika ya kwamba Yesu anarudi. Yesu anarejea. Yesu anakuja. Yesu anarudi tena. Tumaini la hakika. Furaha iliyoje atakaporejea.
Atukute tuko tayari. Akija kwa watu wengine kama mhukumu wao, kwangu mimi na wewe Yesu atakapokuja atakuja kama rafiki, kwa kuwa tunakesha tunamngoja yeye. Mchana wa leo wangapi wanasema mchungaji, tunatamani kuwa na hakika? Simama pale mahali ulipo, sema tunatamani kuwa na hakika. Praise team, tunapokuja hapa, sijui atakapokuja mchana ama usiku, pengine ni saa ya alfajiri, hutuambia tuwe tayari, taa zetu tusizime, ili ajapo atukute tukiwa tunamngoja yeye. Tukeshe tunamngoja yeye.